Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 18, somo linasema uzuri usiochujuka. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Petro wa kwanza 3 fungu la 3 hadi la 4. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tukiwa wazima. Wakati huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Dini safi ya Yesu inataka kwa watu wake usahili wa uzuri wa asili na mng'ao wa uhalisi wa asili na usafi wa hali ya juu badala ya ule wa bandia na wa udanganyifu. Dini ya Biblia haina kitu ndani yake ambacho kitaamshwa na hisia nzuri sana. Ni safi kama tabia ya Mungu na iliyotukuka kama kiti chake cha enzi katika kanuni na matakwa yake yote. Mkombozi wa ulimwengu ametuonya dhidi ya kiburi cha uzima, lakini si dhidi ya neema yake na uzuri wa asili. Alionyesha uzuri wote ung'aao wa maua ya kondeni na kwa yungiyungi lililotulia katika usafi wake usio na waa usoni mwa ziwa. Mwelekeo ndani yako wa kuvaa kuendana na mitindo na kuvaa nguo za kimia na dhahabu na bandia kwa ajili ya maonesho hazitapendekeza kwa wengine dini yako au ukweli unaoukiri. Mavazi sahiri ya rangi moja yasiyo kwa ajili ya maonesho yatakuwa pendekezo langu kwa dada zangu vijana. Hakuna njia bora zaidi ambayo unaweza kuruhusu nuru yako iangaze kwa wengine kuliko katika usahili wako wa mavazi na mwenendo. Unaweza kuonesha kwa wote kwamba kwa kulinganisha na mambo ya milele, unaweka makadirio sahihi juu ya mambo ya maisha haya. Sasa ni fursa yako ya pekee kujenga tabia safi na takatifu kwa ajili ya mbingu. Huwezi kumudu kuutoa wakati huu wa thamani ili kushughulika na uzuri wa nje na kupuuza urembo wa ndani. Mungu ambaye aliumba vitu vyote vizuri na vinavyovutia kuviangalia kwa macho, anapenda uzuri. Anakuonesha jinsi anavyothamini uzuri wa kweli. Mapambo ya upole na utulivu wa roho machoni pake ni ya thamani kubwa. Je, hatutatafuta kwa bidii kupata kile ambacho Mungu anakihesabu kuwa na thamani kubwa kuliko mavazi ya gharama kubwa na lulu au dhahabu? Uzuri wa ndani, neema ya upole na roho ya mapatano na malaika wa mbinguni havitashusha hadhi ya kweli ya tabia au kutufanya kuchujuka hapa duniani. Dini iliyo safi na isiyo na unajisi humwadilisha mmiliki wake. Uwapo wa Mkristo wa kweli utapata uchangamfu wa kweli, tumaini takatifu lenye furaha kwa Mungu, kujisalimisha kwa uongozi wake ambao huburudisha nafsi. Upendo na ukarimu wa Mungu unaweza kuonekana kupitia kwa Mkristo kwa kila zawadi anayoipokea. Mwonekano mzuri wa viumbe vya asili Ni mada kwa ajili ya tafakari. Katika kujifunza uzuri wa asili unaotuzunguka, akili inabebwa kupitia asili hadi kwa mwasisi wa yote yale ya kupendeza. Kazi zote za Mungu zinazungumza akilini mwetu, zikiudhamisha uweza wake na kuitukuza hekima yake. Kila kiumbe kina mvuto ndani yake ambao unamvutia mtoto wa Mungu na kuumba mwonjo wake ili kuangalia kwa makini ushahidi huu wa thamani wa upendo wa Mungu kuliko kazi ya ustadi wa mwanadamu. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 3, ukurasa wa 375 hadi 377. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema uzuri usiochujuka. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutuonesha uzuri usiochujuka ndani ya maandiko yako matakatifu. Masaa haya tunapoenda katika shughuli zetu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja,